Yanga waliwazunguka Azam baada ya Haji Manara kutoka Simba. Ni maneno ya aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Simba lakini pia klabu ya Yanga anajulikana kama Haji Sunday Manara, ambapo amedai kwamba alipokuwa anafanya mahojiano moja ya chombo kikubwa hapa duniani BBC Swahili, amefunguka kuwa baada ya kutoka Simba ilibidi aende Azam kufanya kazi, lakini ikawa tofauti baada ya Yanga kuja na kuwapindua Azam na yeye ikambidi aelekee huko. Kwa mjibu wa Haji Manara, anadai kwamba yeye alikuwa na programu moja ambayo angeenda kuianzisha pale Azam, kwa kudai kwamba hiyo programu, na anashangaa mpaka sasa kwa nini programu hiyo Azam wameiua, kwa kudai kwamba aliwaelekeza Azam kwamba wasijaribu kushindana na Simba na Yanga kwa kuwa timu hizo zipo kwenye mioyo ya watu, na kudai kwamba Azam watengeneze utaratibu mwingine ambao utawafanya baada ya miaka 10 waweze kupendwa zaidi kama zinavyopendwa Simba na Yanga. Kwa mjibu wa Haji Manara, anasema aliwashauri viongozi wa Azam FC kwa kudai kwamba eneo ambalo Azam FC inatokea ni Mbagala, hivyo ilitakiwa jikite kwa maeneo ya Mbagala kwa kuweza kutengeneza matawi mengi ya Azam, lakini pia kutoa jezi na fulana kwa vikundi tofauti tofauti vya pale Mbagala, na baadaye waende kwenye mashule waweze kugawa jezi au fulana zenye nembo za Azam au bidhaa za Azam, ili watu wanavyokuwa wakue wakiwa wanaelewa kwamba kuna Azam, na baadaye wakikua basi lingekuwa ni eneo ambalo lina mashabiki wengi wa Azam, na hivyo kwenye uwanja wao wa Chamazi basi wangekuwa wanajaa mashabiki wengi kuliko ilivyo kwa sasa, kwa kuwa hawajajitengeneza sehemu yoyote ambayo wao wanaweza kuchukua mashabiki wengi, na kudai kwamba mpango huo ulikufa baada ya wao kuweza kushindwa kutekeleza, na baadaye yeye akaweza kuondoka na kutimkia kunako klabu ya Yanga, na huko akapewa kuwa msemaji wa klabu hiyo ya Yanga, lakini anadai kwamba awali ilikuwa awe msemaji wa klabu ya Azam na ndio mpango wake. Baada ya kutoka Simba ilitakiwa aende Azam na Yanga wakawazunguka Azam.